Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole ameweza kumkosoa Mwijaku vibaya. Hii yote wanatetea mabosi wao.
Hatari sana. Wanatetea mabosi kwa sababu Mwijaku alikuwa ameshachukua point na kuaminisha kwamba jeshi yuko vizuri sana kwenye masuala ya dola, ana pesa nyingi sana, yuko vizuri kuliko maelezo. Kwa hiyo kumbe wakina Juma Lokole wakaumia, sema, hizi pesa amezitoa wapi?
Ni kweli.
Hizi hela amezitoa wapi? Ni kweli? Hivi ni kweli? Kwa sababu Mwijaku aliposti hiyo hiyo mashine ambayo inahesabu pesa, video hiyo, na pesa nyingi sana zile, na akasema kwamba endelea wewe kutafuta pesa tu, achana nao ambao wenyewe kazi yao ni kuhonga waweze kuwa nominated kwenye tuzo, kwenye matuzo, afu tuzo yenyewe ni hewa, hambuli chochote. Kwa hiyo Harmonize endelea kuonyesha kwenye masuala ya pesa. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba zile pesa alizokuwa ameposti zile zilikuwa ni Harmonize labda anahesabiwa, anapewa kwamba hizi hapa mabegi haya chukua, pesa nyingi sana hizo, mpaka nitetemeka nikasema, kumbe Harmonize ana pesa nyingi hivi.
Ni jeshi.
Jeshi kumbe yuko vizuri hivi. Sasa kumbe wakina Juma Lokole wanaumia, wakasema kwamba hapana, lazima tujue ukweli.
Lazima tufuatilie.
Ukuta hata alipigwa hata simu Juma Lokole. Hebu Juma Lokole, emfuatilie hizo hela kama ni za kwake kabisa, emfuatilie hizo hela kama ni za kwake. Ukija kutoa pesa sasa hivi, mbona sio wapigi ajazi, lakini hela nyingi atoa wapi huyo? Kwa lazima unakuwa na wasiwasi, mnashtuka sababu hizi hela anatoa wapi mshikaji? Mbona hela nyingi sana hivi? Kwa hiyo inabidi fanya Juma Lokole mfanye uchunguzi, tupate uhakika, kwa sababu ndo kazi yako ya umbea umbea. Tunaweza kupata ukweli hizo pesa ni za nani.
Yaani na vizibiki kila kitengo kipo.
Ya kila kitu.
Na kila record label kasa tu ya Kings Music ndio hawana vitengo, lakini kwa Harmonize kila kitengo kipo.
Wale wenyewe kipo, yani machawa wale vielele kuongelea umbea umbea, kufuatilia stori za watu wapo.
Wapo. Sasa bwana Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua hiyo video ambayo sasa inaonyesha hizo pesa alafu hebu tuangalie kwanza hapo hiyo video chap chap. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, mwambieni Mwijaku, mwambieni Mwijaku asidanganye watu, kama huna huna tu.
Asidanganye watu kwamba msanii wake au msanii au bosi wake ana pesa.
Kama huna.
Kama huna huna tu.
Anasema hii video ni ya wauza saa na wenyewe wameposti huko. Akili ya mhamasishaji na msanii wake wote ni tupri tupri. Mhamasishaji wanamharibia jamani.
Msanii wa Yanga
Mhamasishaji wa Simba sio Yanga, utatukana.
wa Simba, kwamba akili ya msanii wake na mhamasishaji wake wote akili ni
Sio mhamasishaji wake, akili ya mhamasishaji na msanii wake wote ni tupri tupri.
wa Simba. Okay.
Sio akili ya msanii na mhamasishaji wake, akili ya mhamasishaji wa timu ya Simba na msanii wake
Akili hamna. Na chawa wake sasa. Okay.
wote akili zao ni tupri tupri.
Sawa sawa.
Mwijaku bwana yeye aliposti alafu anakuja na kusema kwamba ho, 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 ho. Kwa staili hii Harmonize lazima auchukiwe, lazima waumie. Yani wao wanatajwa kwenye matuzo hewa ya kununua, wewe unatengeneza pesa. This is Konde Gang.
Kwamba kula pesa kwa watu wakaogopa, sema kwamba mbona kijana, mbona mwamba ana pesa nyingi sana hivi? Mbona pesa za kutosha? Kumbe Juma Lokole kazi yake imebidi afanye utafiti, akagundua ile pesa ni ya wauza saa.
Anasema asante studio, umejua kuwaumbua hao bawezi. Anasema wana hadhi ya dola moja moja tu.
Kama zile dola zilikuwa amezimwaga Harmonize kwenye meza moja moja, anakuambia Harmonize wenzako wanapanga mablungutu yale.
Zile dola kumbe zilikuwa ni moja, ilikuwa 100 100 tu.
Dola 100 100 maana yake sikapanga noti moja. Yaani wenzako wanamwambia kwamba wenzako wanajaza noti kama 50 au 500, unaweka blungutu hivi unajaza meza nzima. Kwa hivyo kwa kuyapanga panga hivyo, sio unasambaza kamoja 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 pale, meza inajaa dola 50, yani inajaa hivi.
Hebu nakuta kabla ya video kule juu anasema wekeni mwanangu.
Okay, ni kabla zipange hivyo. Inaonekanaje hiyo? Hapo hapo sawa fresh mwanangu, haya. Anza kurekodi. Spenga hii. Nakula ugali pale mwanangu Harmonize. Ikichoka kama nyama inakula kwa sabira ngapi? Sika naongea kinini kile ndugu yangu sana. Mambo ni hatari sana. Konde Boy.
Kwa sasa kwamba yani Makonde yule bwana alipe pesa kama hiyo, kwamba bila sura yake kuonekana kwenye picha.
Anasema ingekuwa ni yeye kweli, mbona Insta tunge kusingekalika.
Watu wangehama, wangejitoa wenyewe.
No fuck. No fuck detail.
Yaani kwanza nikiwa pale, yes, how much is that? Oh, how much it cost this one?
Okay.
Yaani mara kizungu kilikuwa ni kingi pale, alafu anaonekana pale na kusema pesa naweka ka. Harmonize, mimi namuelewa sana yule mshikaji. Kwa hiyo Mondi angechanganya, dogo ana pesa na mimi nilikuwa nataka kwanza zile pesa za Harmonize ili upande wa pili waweze kukaa wanajiuliza mshikaji anafanya nini? Mbona show jazi lakini hela nyingi anatoa wapi? Kwa angeweza kulia, angeweza kutafutana, kujua mchawi ni nani, lakini sema tu ni kwamba kina Juma Lokole wameweza kusema kukumbua kwamba pesa sio za Harmonize, pesa ni za wauza saa.
Sasa kwamba eti ni mhamasishaji wa Simba. Simba hiyo sijui wanagawa hivyo vyeo ni nani aisee? Anaenda kumpa kibonzo Mwijaku.
Mwijaku amekuwa kibonzo.
Sasa kwamba uzuri wa wasanii wa Bongo na chawa wao akili zinafanana. Ukiangalia Diamond, Mwijaku, Diamond, Juma Lokole, chao yani
Mle mle. Kina Juma Lokole. Yaani akili zinafanana, yani mle mle huyu akifanya hiki na anapita kule kule, hataki hata kujaji mara mbili mbili. Sasa yani Mwijaku kwanza kwani
unaona Juma Lokole ambapo anakurupukaga na mademu.
yani yeye ndo aga ovyo kabisa. Alipostiaga ile ni Patricia akaja juu.
Patisha. Aliposti picha kama 10.
Yani akaja namsifia, si ni mtoto kanyoka mpaka interview akafanya. Lakini kumbe
Na hapo alikuwa safari.
na hapo alikuwa yani Juma Lokole alikuwa nje sijui wapi huko.
Alikuwa anakwenda kwenye show sijui wapi.
Mondi wakaja wakajaza, yani hey, huyu mtoto kanyoka, mtoto mzuri, mtoto jamani watu wana mambo.
Akina Aristotle akafanya walikuwa kwenye show mkoani.
Alikuwa mikoani, si kwa Morogoro, si wapi.
Walikuwa wameenda sijui wapi. Akina Aristotle akafanya akasema, yaani yule ndo mwanamke ambaye
Ukwenda naye na Mondi kwa sababu angalia mtoto kanyoka Hebu angalia mtoto kwanza mdogo. Kumbe hata nyawa hajuagi chochote. Yaani Mondi waga anawapoteza. Mpaka mamake anakuta hata hajuagi kinachoendelea ni kwa Mondi.
alishagawaambia, yaani mimi nikiposti kitu iwe ni yeye sio wenyewe pigeni.
Nyie pigeni tu, yani mimi niongelee hata hiyo wiki nzima, yani ongeeni tu, yani chochote anachokipost nionge.
Kwa sababu Diamond naye hataki hata kukosoa. Anawachaga wawe huru.
Asema kwamba eti hapana bana, sio yeye bana, nyinyi mbona wakurupuka nyinyi jamani, msema mtajaibisha. Yani ashaga waacha tu wenyewe. Juma Lokole itafika hatua na wenyewe atachoka sasa. Sasa wangu boss, kila siku sisi tunakuwa tunaonekana ni waongo waongo sasa. Mpost kale kazungu kwenye I'm not hello, hatutaki ngozi chafu. Alafu kumbe ni video vixen tu, yani kwenye mchongo kaishia pale. Mambo ni moto sana.
Nasema Tanzania wenyewe kwa kupotezea vitu.
Dakika zilo. Sema ndio hivyo, yani ndio uzuri wa Tanzania. Leo kina trend, kesho hakipo kabisa.
Hatukai, yani ni wepesi kusamehe.
Wakusahau na kupotezea kabisa. Tuko vizuri sana.
Kwa vizuri.
Sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba habari jamani, kama unapenda michezo, habari na vichekesho, kwa sababu kwamba hata nyingi simlidanganya, kwamba hata nyinyi simlidanganya. Sasa sijui imenunua bilioni ngapi.
Sasa mna bilioni. Kweli bilioni?
Hata nyinyi simlidanganya, sasa imenunua sijui bilioni ngapi.
Bilioni 69 japo imekuwa bilioni tena sasa hivi.
Hatari.
Hatari.